Kuna swala ambalo liligusia tukakataa hapa, ukasema ile miezi 6 ya mwanzo ambayo watu wanakuwa kwenye mahusiano inakuwa ni swala zima la matamanio, lakini wakati unazungumza ukasema mwanaume ndo anakuwa mtu wa kwanza kuanza kupenda.
Yes. Na natamani tungepata Kiswahili cha neno ku like.
Kwa hapo ulikuwa unamaanisha ni kulike.
Kupata ile impression. Yes.
Okay.
Mm.
Kupata ile impression huwa mwanaume inambeba zaidi kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini kwa mwanamke itamhitaji muda apate assurance.
Mm.
Umfanyie some actions, unajua zile si nini, umefanya hiki, umefanya hiki, ndo pale ambapo sasa yeye anaweza kuona yes, huyu mtu nampenda.
Mm. Umefanya hiki ya. Mm. Mm.
Sio, unaelewa vizuri?
Mm-hmm.
Mm.
Sasa dunia yetu ya wanaume hii ambayo inasemekana kwamba tumeumbwa kuwa na wanawake wengi, kwa nini imewekwa zaidi kwenye dunia ya kukutana kimwili kuliko kwenye mambo mengine?
Mm. Mm. Mm.
Ingekuwa kwamba labda mwanaume ili ajenge majumba magorofa 100 anahitaji wanawake 200, inge make sense.
Mm.
Kwa nini ipo kwenye mfumo wa hisia zaidi?
Mm.
Ukitazama kuna mahala wanawake kama wanawake nao huwa wanafeli.
Kivipi?
Mwanaume yeyote huwa anapenda mwanamke ambaye anapatikana kirahisi kwa ajili ya kutimiza haja zake za kimwili.
Ngoja kwanza.
Easily to access.
Kupatikana. Hapo kwenye kupatikana. Kupatikana unamaanisha nini kupatikana kivipi?
Namaanisha kwamba nimekutana na wewe leo.
Mm.
Unajua mwanaume ana tabia ya kujaribu.
Mm.
Mm.
Nimekutana na wewe leo, nimekujaribu, umejaribika, tumekwenda pa kwenda, it's done.
Mm. Mm.
Usitegemee kwamba mimi nitakupenda, kwa sababu kuna ile saikolojia ya mwanaume kwamba kama mimi nimekupata hivyo, basi na wanaume wenzangu wanakupata hivyo hivyo.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Yes.
Eh?
Jinsi ambavyo mwanamke unavyokuwa patikani kirahisi,
Mm. Mm.
Mm.
hiyo mimi kwangu inaniambia huyu mwanamke hata wanaume wengine hawampati kirahisi.
Hawampati kirahisi.
Ni lazima mimi nitakupenda wewe. Ndio maana tunasema kwamba kwa mwanamke ili uweze kumteka mwanaume kwenye dunia yake,
Eh.
Mm.
Mm.
ni lazima ujue anataka nini. What is his major weakness kwenye hiyo? Yaani kwamba labda mwanaume wangu mimi anapenda heshima, then wewe heshima yako iweke mara 900 mara bilioni.
Mm. Mm.
Utakuwa unampa huyu nafasi ya kukaa na jiquestion kwamba hivi kama mimi nataka heshima kwa mwanamke wangu, nini kinafanya?
Mm. Mm.
Kwa taratibu taratibu anaanza kuendana na mazingira hayo ya kukupa wewe heshima yake tena kwa upande wake, kwamba kama mimi naheshimiwa, basi wacha na mimi ni mheshimu mwenzangu.
Mm. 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 Mm.
Wanawake wengi huwa wanakosea kuamini kwamba saikolojia ya mwanaume ni iko imetekwa na dunia ya peana mwili na vitu vingine.
Mm.
Mm.
Ile yani ipo tu ili tuseme ni kama ni mbolea fulani, unaweka mbolea shambani, unamwagilia maji vizuri ili mmea wako wote vizuri.
Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Ndio maana tunasema satisfaction ya mwanaume huwa ni kwa almost kuanzia sekunde 6 kurudi chini.
Mm. Mm.
Ndio maana ukikuta kuna mwanaume anapata zile emotions ama feelings za kukutana zaidi ya hapa, hii huwa anaifanya kwa ajili ya mwanamke wake.
Mm. Mm.
Sio, unanielewa?
Oho.
Ndio maana basi kwa mwanamke kama mwanamke hatakiwi kulichukulia lile tendo kama ndio dunia ya mwanaume, kwa sababu yeye huyu mwanaume kinachokuwa kinamdrive hapa ni kutimiza tu ule wajibu wake kama mwanaume.
Mm. Mm.
Ndio maana ukifuatilia kama umeolewa Mary, kama una mtu,
Mm-hmm.
Mm.
ile hamu ya mwanaume wako kukuhitaji mwanzoni kabla hamjafanya chochote na baada ya hapo tofauti, sababu ile mwanzoni inakuwa imebeba ule ujumbe wake wa kihisia kuja kwako.
Mm. Mm. Ni tofauti sana. Mm.
Kwa hiyo akishautua, ina maana kama kuna mwendelezo basi anafanya kwa ajili yako wewe.
Mhm. Mm. Okay, sasa tukija hapo dokta, eti yashakuwa dokta tena.
So it's iko hivi.
Sana.
Iko hivi.
Dr. Love hapo.
Dr. Love atakuwa
Unatakiwa usifocus kwenye your biological makeup kwamba yani sijui uzuri wangu labda nini, usafi wangu nini, hivyo sio vitu ambavyo vinamvuta mwanaume hata siku moja.
Eh. Eh.
Lakini kuna vitu kama hivi, huyu mwanamke ana kauli gani kwangu,
Kweli lakini kauli,
ananishauri nini,
Mshauri.
ndugu zangu anawachukuliaje? Yani kuna kitu ambacho ukikifanya kwake kinampa sababu ya kuamini hakipatikani kwa mwanamke mwingine tena.
Mm.
Mm.
Na turudi kwenye point, wanaume wenye mwanamke mmoja wapo, sio lazima iwe ni ndoa, hata haya mahusiano haya boyfriend girlfriend wapo.
Mm. Mm. Boyfriend. Mm.
Lakini aina hii ya wanaume kwa nini wanaonekana kama hawapo?
Mm.
Huwa hawapati ile feedback, ile appreciation kutoka kwa hawa wanawake, kwa sababu tayari wanawake wameshajengewa hiyo mentality kwamba hakuna mwanaume mwenye Kwa hiyo inawezekana na wewe ukawa hauko committed sana ukiamini kwamba huyu lazima tu kuna.
Mm.
Unaposhika leo simu ya mwenza wako, hakuna kitu positive unachotafuta.
Mm.
Mm.
Waga unatafuta ka mistake kwamba huyu ni vipi.
Mm.
Tunaelewa insecurities kwenye dunia ya mahusiano ipo. Lakini sasa inakuja kwenye point kwamba hizi stereotypes.
Mm.
Stereotype ni ile kwamba ushasikia labda Wachaga wanapenda sana hela.
Mm-hmm.
Mm.
Katika stereotype lazima kuna some sort of truth, yani lazima kuna kaukweli fulani.
Ukweli.
Ukisikia Msukuma ni mshamba, yani kuna sehemu kuna kaukweli.
Kuna kaukweli.
Ndo the same kwamba unavyosema wanaume wanapenda wanawake wengi, sio wanashindwa kuzuia tamaa zao. Of course kuna kaukweli, lakini ni kujiendekeza katika hilo.
Mm.
Sasa jamii inatakiwa inavyofanya kama inaridhika na hii hali au inavyochochea haya maswala, ndo inafanya haya mambo yanazidi kuwa makubwa zaidi, ama jamii labda pengine ingekuwa inakemea au kwa namna gani ingeweza kupunguza makali.
Mm.
Yani hapa naangalia kijamii zaidi, kwa sababu tumekuwa kama tumehalalisha, na wewe ulisema na nilikwambia, nilikupa mfano, imefika wakati ikitokea mwanaume amecheat, mtu anamwambia kwamba huwezi kumwacha mwanaume wako au mume wako kwa sababu ana mwanamke mwingine.
Mm. Kwa sababu amechiti.
Hili ni swala la kawaida, hakuna mwanaume mwenye mwanamke mmoja.
Mbona wanaume ndo kawaida yao hiyo? Hamna mwanaume wa peke yako, utampata wapi?
Mimi nitawaambieni kitu ambacho watu wengi wanaweza wasikubaliane na mimi, lakini ndio ukweli.
Mm.
Ukija kwenye dunia hiyo, mwanaume ni mtu ambaye ana uvulana kwenye maisha yake. Say in every man there is a boy in him. Yani maana yake ni kwamba mwanaume kuna kauvulana fulani anako ambako hako kauvulana sasa ndio kazi ya mwanamke kudili nako hako kauvulana.
Na ni kwamba mwanamume yani hakui. Ndo ile mwanamume ni mtoto ndo inaingia pale. Mm. Lakini kuna watoto wabishi.
Ni kweli, ndio hizo changamoto za kimalezi sasa unatakiwa ujue unalea vipi huu uvulana wa mwanaume wako.
Mm. Mtoto mbishi.
Kwa sababu katika mfano kwa sasa hivi, zamani wanaume tu walikuwa wana focus kwenye uzuri wa mwanamke ndio wanaoa.
Eh. Mm. Mm.
Mambo yamekwenda yamebadilika, sasa hivi utasikia wanaume wengi natafuta mwanamke mwenye akili.
Mm.
Mm.
Sasa is it true kwamba wanawake wote hawana akili?
Hapana.
Hapana.
Lakini nakuja natafuta akili ya kiwango kipi na kwa nini katika mazingira gani?
Kipi? Mm.
Whether we like it or not. Unajua tunachanganya,
Mm.
Mm.
kuna tofauti kubwa kati ya kucheat alafu na issue ya kuwa na multiple sexual partners.
Mm. Ndio.
Issue ya kucheat iko hivi.
Mm.
Mary, leo hii wewe unavoenda kucheat, unamcheat mtu wako.
Mm.
Let's say ni kwa sababu yoyote, tamaa tu au nini, ushawishi and whatever.
Mm. Yaani hiyo inakuwa kuchepuka wenyewe wanasema.
Ile kitu ambacho ukienda lakini ukitoka pale unapata mgogoro wa nafsi.
Mm.
Ile guilt you feel mwenyewe inakuwa inakusuta kwa unafikia tu unaamua tu kuacha automatically bila kukamatwa, bila kufanywa nini.
Mm. Mm. Unajuta, unajiuliza kwa nini? Mm. Mhm.
Yani mwenyewe unaona kama nilichokifanya si sahihi.
Mm.
Huyo ndo mtu tunamuita ana cheat. Yani anafanya hicho kitu afu baadaye anakijutia na anakiacha.
Mm.
Ila kwa watu wenye multiple sexual partners ndio hao ambao utasikia ana wapenzi 8, ana wapenzi 7.
Mm.
Huyo hacheat, amejiwekea hivyo kuwa na dunia yake hiyo.
Yaani yeye ndo amejiwekea kwamba hiyo yaani awe hivyo asiwe na mwanamke mmoja.
Ehe. Naam. Kwa hiyo jamii kama jamii inapokosea ni hapo kutaka kuichukulia hii ni issue ya kawaida.
Mm.
Zamani tulikuwa tunaambiwa mwanamke alikuwa anachukuliwa kama ni chombo cha starehe.
Mm.
Mm.
Lakini tumekwenda to the point wanawake me raise awareness, si ndio?
Mm.
Hamtaki tena kuwepo kwenye dunia ya sisi kuoneni nyinyi kama chombo cha starehe.
Chombo cha starehe. Mm.
Kwa hiyo ina maana jamii ni nani?
Mm.
Jamii ni mimi, wewe na mwingine na mwingine na mwingine.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana tukianza kupata mtu mmoja mwenye awareness hii, akapatikana mwingine watatu, wanne, watano, kuna possibility kubwa tusibadilishe kabisa, lakini tukapunguza hicho kiwango cha kuwa na hiyo comfort zone kwamba ni kawaida yao.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna ukawaida wa namna hiyo, kwa sababu dunia ya mapenzi ilivyoumbwa sio hata 50-50 kama tunavyodanganyanaga sisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu when you take 50 plus 50 unapata 100.
Mm.
Mapenzi yanahitaji watu wangapi? Wawili.
Wawili.
Ukigawa kwa mbili hii inakuja 50, na maana kuna mahala pamepelea.
Mhm. Yaani inakuwa yani sawa na nusu na nusu.
Lakini ukichukulia kwamba kila mtu anaweka efforts zake zote 100 100, ukichukua hii 100 kwa 100 inakuwa ni 200.
Mm. 100 kwa 100. Mm. Mm.
Ukija kuigawa kwa hawa wawili unapata ni 100. Kwa unakuta kwamba haya mahusiano yamebalance the extent huyu anatoa 100, huyu anatoa 100, inatengeneza kitu kimoja.
Mm. Mm. Mm.
Nataka niulize swali very technical kwa nyinyi kama wanawake ambao mko ndani.
Tume
Asa kusikia unauliza swali mbona unaanza kuogopa?
kinara, nipo na bahati nzuri, bahati nzuri nipo na msemaji wa wanawake East Africa.
We swali unauliza, ila ukisikia swali unaogopa.
Nipo na kinara wangu, tuulize.
Tuulize bwana Choshi.
Huyu mwanaume anayeaminika anakuwa na wanawake wengi.
Mm.
Mm.
Hawa wanawake wengi tunaamini kwamba huwa wapo tu kwa ajili yake au nao huwa wana watu wao pembeni.
Wana watu wao pembeni.
Wana watu wao.
Kwa hiyo kumbe tutakubaliana kwamba hili ni swala ambalo ndio ile nilichokisema, wanawake mkiacha kupatikana kirahisi, mkiacha kutuendekeza sisi, mambo yatabadilika.
Mm. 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 Mm.
Na kuna swala lingine la mwisho, muda umekwenda, naweza nikakupa hata dakika 2. Mwanamke ana uwezo wa kumbadilisha mwanaume akatulia, akamkuta na hizo tabia za kutoridhika, za kuendekeza labda hizo tamaa za kuwa na wanawake wengine, lakini akachukua nafasi yake na akaweza kumtuliza. Is it possible?
Yaani unamaanisha kikawaida, si ndio?
100%. Unajua iko hivi. Dunia ya mwanamke imeumbwa katika utawala, yani inatawala kila kitu.
Mm.
Ndio maana mwanamke hapendi kushare.
Mm.
Unajua mwanaume sawa, tuna ile kwamba pendi, lakini mwanamke akishare huwa inamuuma zaidi kuliko ambavyo mimi mwanaume naweza
Mm. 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 Inauma.
kwa sababu huo umejimilikisha kwamba kile kitu ni cha kwako.
Eh.
Sasa possibility ya mwanamke kumbadilisha mwanaume ni kubwa kuliko mwanaume kumbadilisha mwanamke.
Mm.
Lakini natoa angalizo, lakini huyo mwanaume awe na huo utayari wa kubadilishwa.
Mm. Mm.
Yani ni mtu ambaye anataka kufit kwenye dunia yako.
Mhm. Ndio. Ndio.
Sasa inakuja kwenye point kwamba siku hizi tunachanganya mambo. Tunachukua tamaa tunaitafsiri kama ni upendo, tunachukua upendo tunatafsiri kama ni tamaa, tunachukua tamaa na upendo tunaviweka kwenye mazoea, ndivyo vinakuja kututengenezea hii sumu ambayo tunayo sasa hivi.
Mm. Mm.
Ulikuwa unamalizia kuzungumza George, nikakukatisha nikasema basi naomba uje umalizie kuzungumza, alafu baada ya hapo tumalize kabisa na message ya mwisho.
Eh. Mm. Amalizia afu mimi nilikuwa nataka kwa ufupi aniambie kitu kimoja ambacho wanaume wote utakikuta yani wanakipenda ukiachana na mapenzi, kitu gani yani ambacho wanaume wote wanakipenda sisi wanawake tufanye?
Hicho cha mwisho. Lakini ile point ambayo tuliweka pending ilikuwa ni ile kwamba mwanamke ana uwezo wa kumtuliza ama kumbadilisha mwanamke.
Hicho kitakuwa cha mwisho. Mm. Mwanaume.
Ukasema inawezekana, lakini ukaweka
Mm.
Niliweka angalizo kwamba huyu ambaye anatakiwa kubadilishwa naye awe tayari kupokea.
okay.
Ndio.
Na lazima tukubaliane kwamba mabadiliko sio kitu cha overnight, kwamba umeamka tu kesho mabadiliko fulani yametokea.
Mm.
Kwanza ni lazima ujue chanzo cha huyu mtu kuwa hivi ni nini.
Mm.
Ni mfano mzuri, kuna watu wengi ambao anaweza toka kwa sababu amekutana na mtu ana tabia fulani akaamua tu kwa mtu fulani aliliziki alifanya nini, lakini je, uliwahi kujua kwamba labda family history ya huyu mtu, yale malezi aliyoyapata, mazingira aliyokulia ndio yaliyomtengeneza kuja kuwa huyu ambaye yuko leo?
Mm.
Kwa namna kwamba kuna malezi fulani hivi ambayo mtu akiyakosa toka mtoto ndio hayo yanayokuja kumtengeneza yeye kuwa labda na roho nzuri, kuwa na gaidi, kuwa whatever.
Mm. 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 Kuwa msikivu au ni
Yani yes, sisi ni product ya wazazi wetu.
mm.
Wazazi wetu ni product ya babu and whatever and whatever. Ndio maana unaweza ukaona hizi conservative minds ambazo tunataka kuziendeleza hazirelate na uhalisia wa maisha tuliokuwa nayo kwa sasa.
Ndio. Mm.
Kuna mambo mengi sana yamebadilika.
Mm.
Kuna muda tunahitaji kufit in kwenye dunia ambayo tunaishi ili vitu viende sawa.
Mm. Ndio.
Uliniuliza swali kwamba ni kitu kipi ambacho tusitumie wanaume wote, tutumie wanaume wengi, kwa sababu tukisema wote tunawa generalize, tutakuwa tunakosea.
Wengi. Mm. Mm.
Wanaume wengi wanapenda mwanamke mwenye heshima. Kama mwanamke hutakiwi kumpenda mumeo, unatakiwa kumheshimu.
Mm.
Kazi ya kupenda mwachie mumeo akupende. Nikiwa nina maana kwamba ukimheshimu mumeo, humo humo ndani ndo utampenda, humo humo ndani ndo utamsikiliza, humo humo ndani ndo utamrekebisha, humo, kwa sababu unaheshimu ile factor kwamba huyu ni mwanaume wangu.
Mm. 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 Mm.
So heshima ndo kitu pekee ambacho mwanamke anatakiwa kukiweka mbele zaidi kwa mwanaume wake kuliko kitu chochote kile.
Mm.
Ukiniheshimu mimi, ina maana hautonitolea kauli chafu, hautonidharau, hautonisaliti, yani sio, unanielewa eh?
Mm. Ndio. Mm. Mm. Nimeelewa.
Na mimi mwanaume nikikupenda wewe mwanamke, maana yangu ni kwamba nitasimama kwenye nguzo za wanaume, nitakuhudumia, nitakutunza na mimi, yani sio, unanielewa?
Mm. Mm. Mm.
So mwanaume ndo anatakiwa mpende mwanamke. Ukijikuta mwanamke umempenda mwanaume, umejichanganya.
Mm. Mm.
Umejichanganya.
Unafanya kazi sio yako.
Unafanya kazi ambayo sio ya kwako.
Muda nao sio rafiki. Cha mwisho, message ya mwisho ambayo unataka kutuachia na kumwachia msikilizaji ambaye anasikiliza, George.
Eh. Eh.
Sisi tufikie point ambayo turuhusu kila mtu a play part yake vile ambavyo inatakiwa kuwa.
Si.
Tukisema tuanze kuingiliana kimajukumu, ndipo hapo tutapokuwa tunaleta mgongano wa kimaslahi.
Mm.
Kuna kitu kimoja kwa watu ambao wamesoma economics wanaweza kuelewa, inaitwa Diminishing marginal utility.
Mm.
Yani ni ile dhana kwamba unajua kuna ile kama mteja unaweza kuwa unapenda hereni za aina fulani, lakini ukizinunua kwa muda mrefu na kufikia hatua unaziona za kawaida.
Mm. Za kawaida.
Ehe. Kwa hiyo tutengeneze dhana ambazo hazitakuwa tunachukulia jambo fulani ni la kawaida. Tutafute namna ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kuquestion kwamba hiki kwa nini kiko hivi, kwani hakiwezi kubadilika kuja katika mfumo huu?
Mm.
Sababu tukiendelea kuendekeza baadhi ya mambo alafu tukiyaleta kwenye mazingira tulionayo kwa sasa, ni moja kwa moja tutakuwa tunapoteza mwelekeo wa maisha ambayo tuliletwa ili tuishi na tutengeneze misingi.
Mm.
Sasa ile misingi kama hatuifuati na kuendekeza ule uzamani, hatutaki kubadilika.
Mm. Mm.
Ndio maana sera za mwaka 1962 ukizileta 2020 unapoteza mwelekeo.